Hii hapa kuna nini?
Hawa kadondoka, nimemkuta kalala chini.
Mama yake
Hayupo, naita hayupo.
We Hawa. Hawa. We Hawa wewe.
Hawa.
Jamani we Hawa. Hawa. Mama Hawa.
Hayupo, mwenyewe nimeita hapa, hayupo.
Jamani mtoto. Hawa. Sasa tunafanyeje?
Basi tumuinue tumweke hapa. Tumsubiri mama.
Yaani jamani. We Hawa wewe. Hawa.
Hawa.
Jamani. Hawa.
Hawa.
Mama Hawa.
Na saizi mume
Mbona umeshtuka? Nini shida?
wangu? Hujapiga hodi.
Sasa mtu anapigaje hodi kwake? Hivi mke wangu, wewe una raha gani? Unakaa unaangalia kweli TV, unakaa umejiachia mwenyewe, umejimwaga. Wewe una raha gani? Mtoto yuko wapi? Wewe unajua mtoto wangu mimi alipo?
Hapana.
Sasa unakuwaje na nguvu ya wewe kukaa kuangalia TV, kujiachia, umerelax kabisa, una enjoy, yani hata hauna hata wasiwasi. Mtoto wangu hayupo, mtoto wangu hujui yuko wapi, anaishije, pengine amekufa au amefanywaje mtoto wangu. Mbona tunafanyiana hivi lakini mke wangu? Hebu nisikize kwa umakini. Mtoto wangu kuna watu wema walimwokota wakampeleka kwa mjumbe. Nikapigiwa simu, nikaenda nikamchukua. Kumchukua nikampeleka kwa shangazi yake. Mtoto wangu nampelekea nguo leo kwa shangazi yake. Nafika pale naambiwa kakimbia, hajulikani alipoenda. Na yote umesababisha wewe mwanamke, mwana Isaya mkubwa, una roho mbaya sana wewe mwanamke. Sasa sikiliza nikwambie. Mtoto wangu namtaka. Kwa sababu yote haya mimi naamini mamake angekuwepo hai, yote asingetokea na yote asingemkuta mwanangu.
Mungu wangu, mtoto mdogo anaanza mambo ya kuangaangia watu. Si mnamsikia wewe kwa watu wa mtendo, maana hata haonekanagi. Mtoto mdogo anaanza tu. Jamani nyie watu, mbona roho ngumu hivi? Jamani, duniani kuna watu wana roho mbaya. Mtoto mdogo anaanza kuangia angia watu. Kwa nini? Hatari.
Wewe una hakika mimi mchawi? Sasa kwa nini unaongea vitu kama ambavyo vijui?
Nasikia tu kwa watu.
Kwa kile utakachoambiwa ni cha ukweli. Eh? Mdomo wako ndio utakao kuponza. Kwanza mimi nilishawahi kukuangia wewe?
Hapana.
Nishawahi kuja usiku kukuita kwenye vikao?
Hapana.
Sasa kwa nini unaniita mimi mchawi? Sasa usichokijua, mimi ni mchawi kweli.
Mchawi kweli?
Unauliza una nanili unapata jibu.
Jamani nisamehe.
Siwezi kukusemea maana mdomo wako unakuponza.
Nilisikia tu kwa watu.
Kwa nini uyaongelee mambo ya watu?
Ah.
Sasa huo mdomo wako. Huo mdomo wako usijua kunyamaza huo ndio utakao kuponza.
Mume wangu, unanipa tu mimi lawama ya bure. Mimi mtoto sikumpiga wala sikumfukuza. Kama unakumbuka uliniachia mimi ile hela ya vikoba. Nimetoka hapa nimeenda kumpelekea Mama Yusra. Nafika kwenye pochi pesa yangu hakuna. Nimerudi mpaka hapa nyumbani kawaita watoto kuwauliza. Mara mkasema Naila akachukua. Na kweli nimeenda kwenye begi lake kule nimekuta shilingi 2000. Nikachukua fimbo kumtishia kama kumpiga ili kama ana chenji ametumia nirudishie. Sikumpiga, sikumfukuza mume wangu. Naila akatoka akakimbia.
Tafuta mtaa mzima sikumuona mtoto mume wangu. Mimi siwezi kumfanyia mtoto ukatili kiasi hicho. Mimi ni mzazi na mimi nimeenda leba. Siwezi kumfanyia mtoto ukatili wa kijinsia hata siku moja mume wangu. Na siwezi kumfukuza mtoto hapa nyumbani. Wewe ungenichukulia kama hivi sasa hivi unavyonichukulia mimi vibaya. Nimemfukuza mtoto au za nimempiga, sijafanya chochote kibaya. Mtoto wako mwenyewe kiburi, kisirani, mwizi pia.
Hebu nyamaza, nyamaza, muongo mkubwa, nyamaza huko, muongo mkubwa. Na hajafikia huko, na hawezi kuwa mtu wa namna hiyo. Na mambo hayo ana. Wewe una roho mbaya tu, wewe mwanamke una roho mbaya. Sio umesikia?
Hamna shida mume wangu.
Hebu kumbuka fadhila. Mimi mbona mtoto wako namlea kama mtoto wangu, simsumbui, simnyanyasi. Mtoto wangu namsumbua kwa sababu ana wazazi, ana mama. Ndio mtoto wangu unamnyanyasa. Sasa sikiliza wewe mwanamke. Umeelewa? Mimi natoka naenda kumalizia kazi za watu, kwa sababu kwa kazi za watu mimi sizifanyi kwa umakini kwa sababu ya hili jambo. Nikirudi kesho nataka nimkute mtoto wangu.
Mume wangu mimi nimesema hamna shida. Kila siku nilisingizia mimi namnyanyasa mtoto. Kama ulivyoamua sawa. Mpaka umekaa hapo unaanza kumkumbuka marehemu mke wako, hamna shida.
Sijui mamake aji au ndo kafariki. Nitasema
Sijui tunafanyaje, sijui tumempata nini.
jamani, hawa
Sijui kapatwa na nini.
Nilijua tu nikiwacha hapa na Hawa lazima wafanye kitu kibaya. Haya kawafanyaje? Hawa kawafanyaje?
Hawa amedondoka, tumemkuta amedondoka.
Hawa wamedondoka.
Ndio.
Mimi nilikuwa nacheza hapo nyuma. Sasa mimi Hawa akawa anamwaga hapo maji. Nikasikia kishindo, mimi ndo nikaa nakimbia hapo nakuja kumwamsha Hawa, huyu ndo akatokea.
Kwa kishindo maana Hawa akaanguka. Nyie au mmefanya mwanangu kitu gani mmefanya mwanangu nyie?
Hatujafanya kitu.
Hasa anakuja bila sababu?
Ndiyo, si hatujui.
Na yuko wapi?
Yupo ndani.
Mwanangu jamani.
Mama. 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 Mama.
Chukua bajaji sasa mkimbieni. Fanyeni haraka. Mwanangu. Mungu wangu.
Mama. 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 Mama.
Mimi siwezi kumfanyia mtoto ukatili wala siwezi kumfukuza mtoto hapa nyumbani. Lakini unanionea sana mume wangu. Mimi ni mzazi pia, siwezi kumfanyia mtoto ukatili. Hamna shida. Chukua maamuzi yako utakayochukua, lakini mimi sina kosa.
Mnafiki wewe. Sikiliza nikwambie, au machozi yako hayatakusaidia chochote machozi yako. Mimi natoka. Nikirudi nataka kesho nimkute mtoto wangu. Mtoto wangu nisipomkuta na wewe nisikukute. Nadhani unanielewa. Au machozi yako hayatakusaidia chochote. Nachotaka mtoto wangu nimkute kesho, nisipomkuta na wewe nisikukute. Unasababisha nafanya kazi za watu ovyo, sifanyi kazi za watu kwa uhakika. Sasa narudi kazini. Kesho nikija nimkute mtoto wangu. Na ole wako nisimkute mtoto wangu. Na wewe nisikukute hapa.
Maana mpaka sasa hivi nimeshaanza kumkumbuka mpaka mke wako. Haya yote unanitesa. Mtoto mwenyewe mwizi. Kumtishia tu kidogo ndo tayari shaanza kupata lawama. Basi bana, kama ataachika sawa, kama atapewa talaka mi sawa, hamna shida, tajua pa kwenda, taenda kwetu mimi.
Unakwenda.
Mama. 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 Mama.
Laila, wewe ni mtoto mwema. Najua unapitia changamoto kubwa sana, lakini nataka nikupe uwezo ili uwasaidie na wengine. Uwezo huu naokupatia wewe hapo, usije ukautumia vibaya. Umenielewa Laila?
Wewe ni nani?
Mimi sio mtu mbaya, ila nimekuja kulingana na matatizo yako. Sitohitaji tena uhangaike. Naomba ufumbe macho nikupe zawadi yako.
Ameenda wapi? Wewe? Eh? Kaenda wapi?
Yaani mtu aliyologea mwanangu sitamuacha, nikimjua tu na kuna sahani moja. Mfano wangu mchezo mchafu hivi kweli? Sijakubali kabisa. Yaani sitaki kuelewa. Na nikimjua atanikoma. Nataka kununulia mtoto wangu mtoto mmoja na huyu huyu. Jicho lao hapa langu hapa Mungu hapa hapa. Yaani nasema hivi nikimjua huyo mchawi hapa mtaani atanikoma. Sikubali hata siku moja. Hivi kila siku matatizo kwangu. Kwa maisha gani sasa kunionea wivu? Mkatao nitasema nangu kutaka uchizi. Yaani sikubali na hili jambo lilifanya. Yaani nifanye chochote juu chini na mimi namtoa roho. Aliyefanya upumbavu kumfanya mwanangu hivi na mimi namtoa roho. Hichi kijiji mmezoea sana kulipanda kichwani. Sikubali. Sasa naomba kitu naenda kwa mama mjumbe kumstakia hii kesi. Hapa msitoke mkae hapa hapa. Yaani sasa hivi. Yaani sitaki kukubali, nataka niende sambamba aliyofanya mchezo huko mwanangu.
Mama Kamila, hayo maharage bado mpaka saa hizi jamani kweli? Ah. Kamila mwisho ataanza kulia.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Mbona uko hivyo hema hema?
Acha ndugu yangu. Niacha tu ndugu yangu. Hapa sikuwepo nyumbani. Ili narudi namkuta Hawa amelala chini. Nauliza nzie vipi hao tulikuwa tunacheza kushangaa kaanguka kazimia. Nikamchukua mtoto kumpeleka hospitali. Wamempima madaktari pale, kila wanachokiangalia hana ugonjwa aina yoyote. Narudi naye nyumbani Hawa akiwa vile vile. Sasa nifanye nini? Nikamtafuta mtaalamu. Dada nafika pale mtaalamu ambaye mwanao kuna mchezo kafanyiwa. Hapo mtaani kwenu kuna mtu mbaya. Sasa najiuliza huyu mtu mbaya nani? Na huyu Hawa kamfanyia nini mpaka amtese mwanangu hivi? Eh? Nitoke nije kwako nikwambie ndugu yangu, labda unamjua wewe mtu mwenyewe michezo michafu.
Pole sana kwanza.
Katenge.